Basi leo tunapoenda kujifunza keki, mahitaji yetu ni kama ifuatavyo. Tuna Blue Band hapo, tuna baking powder, tunayo ndimu ya unga kwa sababu sitotumia vanilla, tuna sukari kikombe kidogo ambayo ni gramu 100, tuna mayai 4 pamoja na unga ambao ni robo. Kwa nitaandika hapo kwenye ili uweze kuona mahitaji ni kiasi gani kwa kila kitu. Basi baada ya hapo, chukua bakuli ambalo utakorogea, utatia Blue Band yako, alafu utaanza kuikoroga hadi itakapolainika. Ikishalainika vizuri, utaongeza sukari. Kwa hapo endelea kuikoroga mpaka uhakikishe imelainika vizuri, then utaadi sukari. Weka sukari ambayo ni gramu 100, endelea kukoroga mpaka uhakikishe mchanganyiko wako umelainika vizuri, kwa sababu sukari ikibaki na mabonge mabonge keki haitakuwa vizuri. Kwa hiyo endelea kukoroga kwa muda mrefu hadi sukari ilainike. Baada ya hapo utachukua yale mayai yetu, utaanza kupiga moja baada ya lingine. Hapa utapiga la kwanza, utaongeza kwenye mchanganyiko wako, utaendelea kukoroga. Koroga vizuri ili yai liweze kuchanganyika na unga. Ukimaliza tena unaendelea yai la pili. Baada ya hapo utaongeza yai la tatu. Utaendelea kukoroga, kisha unakoroga vizuri. Ukishamaliza kukoroga utaanza kuongeza flavor. Mimi nitatumia ndimu kijiko kimoja nitaweka hapo, hakijajaa vizuri kwa ili isiwe kali, kwa hiyo nimeweka kiasi. Then utakoroga iweze kuchanganyika. Ukimaliza chukua bakuli lako la unga na chujio, chekecha unga wako ili kusiwe na viuchafu vyovyote vile au mabonge mabonge. Basi ukishamaliza kuchekecha unga, chukua baking powder, pima kijiko kimoja cha chakula, ongeza pale kwenye chujio na yenyewe ichuje, changanya kwenye unga. Kisha unga wako uko tayari kwa ajili ya kuchanganya kwenye ule mchanganyiko wetu wa mwanzo. Basi hapa tutaanza kuweka kidogo kidogo, huku unakoroga. Unaweka kiasi afu unakoroga kwanza, usiweke wote kwa wakati mmoja. Kwa tutaweka kama vijiko kadhaa, then tutaendelea kukoroga. Kisha ona umelainika, unaweka tena kidogo, hivyo hivyo.
Ukishamaliza kukoroga vizuri, andaa chombo chako cha kupikia keki, ambapo mimi nitatumia sufuria. Utaipaka Blue Band kwa ndani kwa kupakaza, alafu utaweka na unga kidogo, unafanya kuusambaza. Unga unaobaki unatakiwa uutoe, usiache kwenye sufuria. Baada ya hapo, utachukua uji wako wa keki utamimina kwenye chombo chako ambacho unachopikia keki. Ukishamaliza utaenda kuandaa jiko ambalo utakalotumia. Mimi natumia jiko la mkaa. Kwa hiyo nimeshakoleza mkaa, kilichobaki ni kwenda tu kubandika. Ukishamimina fanya kama kusambaza hivi ili kusiwe na mabonde mabonde kwa ndani. Kwenye jiko lako la mkaa toa moto wote, ubaki kidogo kwa chini, alafu weka chombo chako ndani ya sufuria kubwa kama hivyo. Unatakiwa utumie sufuria mbili ili keki isiungue. Alafu utafunika na mfuniko mkubwa kwa juu. Baada ya hapo utaongeza ule moto uliotoa kwenye jiko kwa juu ya mfuniko. Inakuwa kama umepalia wali. Kwa hiyo ukishafanya hivyo, chini umeacha moto kidogo, unatakiwa uiache kuanzia lisali moja, ila unakuwa unaikagua mara kwa mara. Ukitaka kujua keki yako imeiva, unachukua stiki unaichoma kwa ndani. Kama haina maji ujue imeiva. Basi keki yetu ndio hii kama ilivyo. Imetoka namna hii. Ya, imetoka vizuri, ni laini kama unavyoiona. Kwa hiyo unaweza ukajaribu na wewe ambaye bado unajifunza ukapika bila hata kuwa na oven. Cause mimi nimetumia mkaa lakini imetoka vizuri. Basi msisahau kulike, comment na kusubscribe kama wewe ni mpya kwa ajili ya kuona video nyingine zaidi. Hii keki sijaipamba, nitatengeneza video nyingine kwa ajili ya kujifunza kupamba keki. Kwaherini.